CHAUMMA kwa shibe, nguvu ya ukombozi. CHAUMMA! Ndugu wanachama wapya na ndugu wanachama mlio kwa zamani, mmewapokea wanachama wenu, ni ndugu zenu sasa. Wamekuwa katika chama kipya, wote tunashika pamoja. Tunatamani kujenga jamii ambayo inaheshimu misingi ya demokrasia, utawala bora, uwazi na uwajibikaji, na inayoheshimu haki za binadamu, na taifa ambalo litaheshimu sheria, kujenga ustawi wa jamii na kiuchumi kutokana na utajiri wa rasilimali ambao Mwenyezi Mungu ametujalia katika maisha yetu. Tunatamani kujenga jamii ambayo inaheshimu misingi ya demokrasia, utawala bora, uwazi na uwajibikaji, na inayoheshimu haki za binadamu, na taifa ambalo litajenga ustawi wa watu wake wote kwa maelfu kama ambavyo mnavyowaona hapa ukumbini, wakawa wawakilishi wao, na nina imani kuwa walioko nje ya ukumbi huu ni wengi maradufu kuliko walioko hapa ndani. Nawakaribisha sana, twendeni tukajenge chama ambacho kitashindana na kukabiliana na CCM kwa hoja madhubuti na kwa uhakiki na uhakiki. Kwa umoja wetu tutawashinda katika uchaguzi ulioko huru na haki. Nawakaribisha wanachama wapya, tukapambane kwa hoja tuweze kupata mabadiliko ambayo watalipelekea kufikia na kuishi misingi ya kuundwa kwa chama chetu. Taifa ambalo halina lishe, ubwabwa huo. Taifa ambalo halina lishe, Taifa ambalo halina lishe hakika halitaweza kuendelea, na ndio maana sisi CHAUMMA tunaamini kuwa ili kujenga taifa madhubuti na lenye watu imara, ni lazima tuhakikishe kuwa wanapata lishe madhubuti tangu wakiwa watoto. Tangu watoto huko wanaanza shuleni tuwapate lishe. Sio huyu achangie baba, sijui nani mshangazi achangie, hata sahani ni lishe, anunuliwe na serikali yako. Serikali ya chama cha umma itahakikisha kwamba watoto wanapata chakula na watu wazima wanapata chakula, waliokwenda hospitali, watu wanaokwenda kupata hospitali matibabu wanapata maisha. Kwani hao watoto hao watu wazima ni mali ya wananchi, ni mali ya nani? Ninyi wote hapa mali ya nani? Ni mali ya serikali. Wewe unasema mtoto sijui ananiudhi, ukamkata kichwa pale, nani atakutokea pale? Pale pale ameshatokea. Wewe unampeleka wapi mtoto? Lazima apate chakula, awe mtu mzima na maisha yake. Mwana amekwenda shule, chakula anapata, sio anabeba tu mgogo, madaftari. Madaftari kwanza mimi sikubeba, na ya kutoka huko shuleni kila kitu nimepewa bure. Nikiumwa malaria na kwenda hospitali napata tiba bure. Tunaelewana? Sasa itakuwaje leo tuliacha haya mambo ya kuwagawia watoto chakula na watu wanakwenda hospitali, wakati Mwalimu Nyerere, Mungu amweke mahali pema, alipoamua watoto kwenda vitani. Mmesikia sikia eh?
Nasikia kama tulienda kupigana vita Uganda, ndio wakati huo tuliondoa chakula hospitalini, tuliondoa chakula mashuleni. Kwa hiyo mimi CHAUMMA tunakwambia tukipata madaraka watawaambia pesa yote ipeleke kwa watoto wapate chakula. Sawa jamaa? CHAUMMA ni shibe na maisha ya watoto wa sawa sawa. Na yale mambo ya kuambia maiti sijui watoto wa hela tutapigania pia mpaka yawe sawa sawa. Watapata lishe madhubuti tangu wakiwa watoto waweze kujenga taifa imara kama watu wake wanakuwa na shida ya utapiamlo. Ndiyo maana halisi ya kauli yetu mbiu ya ubwabwa. Ubwabwa kwa wote. Karibuni tukajenge taifa letu lililoshiba na lenye afya njema. Watu walioshiba hatuwezi wataweza kupiga kura kwa utashi wao, kwani hawatasubiri kupewa rushwa ya chakula ili wauze utu wao. Twendeni tukajenge taifa la ndoto zetu.